Mheshimiwa Martha Karua ni mmoja wa wanasiasa maarufu nchini Kenya. Yeye ni miongoni mwa wanasheria na mwanasiasa ambaye aliweza kushirikiana na muungano wa Azimio la Umoja, chama kikuu kinachoongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Bi Martha Karua alikuwa mgombea mwenza wa muungano wa Azimio la Umoja wakati wa uchaguzi mkuu uliokamilika hivi majuzi nchini Kenya, huku matokeo ya uchaguzi huo uliokamilika nchini Kenya mwaka uliopita yakitokea yakipingwa na makundi yote mawili ya kisiasa, Kenya Kwanza pamoja na muungano wa Azimio la Umoja, chama ambacho Bi Martha Karua pamoja na Mheshimiwa Raila Odinga walikuwa wakuu katika chama hicho. Na baada ya kuwa na mvutano kwa muda mrefu kati ya Azimio la Umoja pamoja na Kenya Kwanza, mahakama ya juu iliweza kuweka wazi ama iliweza kutangaza Kenya Kwanza kuwa washindi katika uchaguzi huo, huku Azimio la Umoja kutokubaliana na mahakama ya juu kuhusu matokeo hayo ambayo waliweza kuyakabidhi katika chama cha Kenya Kwanza kikiongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na naibu wake ambaye ni Bwana Rigathi Gachagua. Na baada ya mahakama ya juu kutoa majibu hayo kuhusu uchaguzi huo, kwa kweli haikuweza kufurahisha sana watu wa Azimio la Umoja, kwa kuwa wanaamini ya kwamba aliyekuwa mshindi katika uchaguzi huo ni Mheshimiwa Raila Odinga na sio Mheshimiwa Rais William Ruto. Na leo hii Bi Martha Karua ameweza kuzua gumzo katika mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya kuweka wazi na kutangaza ya kwamba katika ushindi ambao Mheshimiwa Rais William Ruto aliweza kuupata, hakuweza kuupata katika njia sahihi, na hapo mbeleni mahakama ya juu iliweza kukataa ombi lao. Kwa kweli hivi sasa ushahidi aliokuwa nao ameweza kukabidhi mahakama ya juu zaidi ili waweze kupata ukweli kuhusu uchaguzi huo. Ningependa uweze kusubscribe na nifahamishe maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media. Bye bye until the next video.